Asante sana, na siku ya leo ni siku ya Saturday, tarehe ni 9. Mambo iko fiti kabisa, sababu siku ya leo tumeweza kutembelea mzee wetu mmoja wetu hapa anaitwa Charo, na vile tumetembelea Charo tumekuja kuona sasa Charo after kuungana na yeye kumpromote vile tulimpromote penye aliinuka, tumetaka kujua sasa after kuachana na sisi alienda base gani. Huu ni mtaa wa Muthua. Hapa Muthua karibu na chifu hapa hivi karibu. Na hapa ndipo tumekuta Charo aliweza kuingia basi na akafungua base yake ya viatu salama kabisa. Unajionea wewe mwenyewe penye iko. Unajionea venye Charo mwenyewe anajitolea. Hakuna story ya kusema ati ni kurudi nyuma, kazi ni kusonga. Sababu ya nini? Vijana tujitume. Na ndio hiyo sasa. Kijana wetu ndiye huyu, arudi nyuma, bado ni kusonga anasonga na amejikakamua kabisa. Ngoja tuingie kwa nyumba yake tuone venye ilivyo. Na siku ya leo wakati nimeingia kwa nyumba yake, nimeweza mpaka kumkujia na hizi viatu naona hapa. Nimekwambia kijana amejituma, na vile tunajua kijana sasa ameshika ujuzi wa kukua yeye ni msonaji wa viatu. Basi sisi siku ya leo mimi nimeweza kutoka nikiwa nakuja kuona hii ujuzi wake umefika wapi, ama ujuzi wake sasa utakuwa ukimsaidia kivipi. Ndio maana siku ya leo nimeweza kumkujia na hizi viatu naona hapa, aniwekee sole tuone ama ameiva venye alituambia akiiva atachangamuka. Sasa kwa saa hii tutaweza kuingia hapa ndani kwa duka yake, unaiona vile imepambwa. Na ndio huyo sasa. Nataka niingie hapa karibu na pale anatengenezea hii kazi yake, pale anafanyia kazi, tuone hii sasa story yake nayo iko namna gani. Na hii kazi yangu pia nimekuwa nimempatia nayo ameifikisha wapi? Ndio tujue kijana kweli kweli si mchezo, kijana ameiva kwa kusona viatu na kijana anasonga mbele na kusona viatu, na karibu na tuone mambo yake namna gani. Karibu sana. Unajua tulisema kijana asonge, na tunaona kijana kweli kweli si mchezo, aliamua hata yeye kusonga ni kusonga.
Kusonga.
Na ninaona hapa umeamua kabisa hakuna kurudi nyuma.
Hakuna kurudi nyuma.
Umejitolea. Na vijana unawaambia nini huku mtaani?
Nimejitolea. Naambia vijana, kaa umepata mtu wa kukusupport na amekufanyia kitu ya maana, usimwangushe.
Kumbuka pale tukiwa pale kama timu Kifagio, tuliweza kushikana pamoja tukasema kijana wetu mmoja, hakuna haja tuseme ati tutatoka sisi wote. Wacha tutoe mmoja sababu tuliweza kuelewa hatuwezi tukatoka sisi wote, lakini tukitoa mmoja, next tutatoa mwingine, next tutatoa mwingine, na hawa watu wote wataweza kutoka, lakini hakuna vile tunaweza toka sisi wote. Ndio maana tulisema tutangulie na huyu na huyu. Kumbuka wakati tunasema kutangulia, si kutangulia akiwa ni yeye wa kwanza. Kumbuka huyu ni kijana wetu wa tatu kumtoa sasa, na bado tunaona mambo iko fiti. Okay, sasa kwa vile tumeona kiatu ameniundia imekuwa mzuri kabisa. Hapa pengine tunaenda sasa tunasema viatu juu tumeona huku umepaki viatu huku kuna zenye umeweka kwa display.
Hizi viatu unaona ziko hapa ni kati ya viatu zenye nauzanga, na pia ukitaka repair unaingia hapa na naweza kutengenezea kushonee. Ukiwa umependezwa na kakiatu hapa, hizi unaziona hapa, naweza kuuzia pia na bei ya kuongea. Kuna zile za 300 venye unaona nimeandika hapo, unaweza nunua ya 300.
Haya.
Lakini kiatu kaa hizi, kiatu kaa iko na bei iko juu kidogo. Hii kiatu unaweza kuanzia na 15, tunaweza teremka kidogo mpaka in case naweza kuuzia 13, kilia sana ni thao.
Mpaka ifike ngapi mwisho in case? Tungiita wenzake hapa at least naye aweze kuwaeleza kidogo. Job. Tulimuona siku moja tulikuwa tunasema at least tusaidie na Charo, tusaidiwe na Charo kidogo, tusaidiwe kidogo na mtazamaji ndio tuweze kukua tunaweza saidia kijana mmoja wetu na ambaye ni Charo. Wewe raundi hii umeona namna gani kulingana na ile kazi tulifanya ama kulingana na ile kazi tulishirikiana pamoja kusaidia huyu kijana? Unaona namna gani?
Aha, kwa kwanza mi nataka kuwasalimu na kuambia asante kwa kutusaidia kutoa kijana wetu mmoja. Yaani ndio tumekuja kutembelea, ndio msiseme tulikuwa tunawadanganya. Nyi wenyewe mmejionea kijana alisoma kushonea na mmeona viatu amesha shonea alipea watu na zingine hapa anauza anatafuta huku na kule. Na tangu atoke hatujamuona akiombaomba. So tunaona ni kazi poa alianzisha na akiendelea hivi tutakuwa tunafurahia, na sisi tunajua ataendelea juu lazima pia vijana wengine wasaidike. Hasa tulikuwa tunaomba watazamaji wetu wenye wanaotusikia wakati wote, mnasikia vijana wanasaidika, hata wewe kama mmoja wao, ikuangi story tu tunapatiana, na kwanga ni jambo tumejitolea kusaidia vijana wetu.
Charo, Tumesikia, tumeona hapa hata ukiwa na customer, tukaona customer ameweza kusimamisha gari pale, at least umeweza kumpatia ile kiatu ulikuwa unatengeneza mahali hapa. Tunaweza muulize swali mbili tatu, muulize hiyo kiatu umeona namna gani, na kijana tumeona kama ameweza kuinuka namna gani, si ndio? Customer, habari yako?
Nzuri sana.
Huyu kijana tunamjua akiwa anapepa kasi, anafanya kazi ya kupepa takataka, na ndio tukashirikiana na yeye kama sisi timu Kifagio, tukaweza kuungana na yeye ikue sasa huyu kijana anaweza jisimamia akuwa akisona viatu.
Oh, yeah.
Tukasaidia na yeye akaenda shule na basi kutoka hapo tukamsaidia vile tuliweza kumsaidia, na sasa tumeona amefika hapa. Kulingana na vile tulimsaidia, unaona huyo ufundi wake sasa hii uko namna gani, ama unaweza changia namna gani kuhusu vile amefika pale amefika?
No. Kwanza ningependa kushukuru kwa sababu mlifanya kitu kizuri. Na kama mimi sasa viatu zilikuwa ninapiga hesabu kwenda kununua viatu zingine. Maana zilikuwa sasa soli imeisha. Cha uchumi vile iko sahi sasa. So nilipomletea na in the first place I didn't sikujua kwamba anaweza kafanya. Maana sisi tunazoea kupata wazee ndio wanashona viatu.
Wazee ndio wanakuanga wakisona viatu.
Watu ambao wako na experience. So wakati nilikuja tukaongea na yeye na nikaona anaweza kafanya. So nimepitia asubuhi nikaangalia alikuwa anafanya vizuri, na pia nimeona ako na all the tools ambazo zinahitajika kufanya kazi kama hii. Najua watu wengine hawana kitu kama mbao, lakini nimeona yeye anaweka kiatu kwa mbao vizuri na ameshona hapa
Iko hapa kwa gari already.
very smart.
Haya, tuone hiyo kiatu yako iko namna gani?
Hii na nimesave pesa. Yeah.
Na hapo sasa umesave pesa ya kuenda kununua kiatu kingine, kwa hivyo itakusukuma kwa muda.
Kuna kiasi ingine hiyo sasa nitanunua unga sasa.
Tunakwambia ukiwa area ya Muthua, ukiwa area ya Uthiru Town, basi kumbuka kuna kijana ako area ya Uthiru Muthua. Uthiru Muthua, basi unaweza kujua ni hapa karibu na kwa chief. Hapa ndipo kijana amefungua kazi yake ambayo ni ya kusona viatu. Mambo iko fiti kabisa, na mtazamaji wetu utaendelea kutufuatilia kulingana vile tunaendelea sisi tukisaidia na vijana na kutoa vijana. Kumbuka hii ni ile yako inajitanga timu Kifagio Mbunge, iko fiti kabisa na ina promote vijana. Mambo sawa.